Nguvu, haushindwi. Pokea utukufu. Mfalme mwema, mwaminifu, Baba weza yote, una nguvu, haushindwi. Pokea utukufu. Mfalme mwema,
Mfalme mwema, mwaminifu, Baba weza yote, una nguvu, haushindwi.
Haushindwi.
Pokea utukufu.
Mfalme mwema,
Mfalme mwema, mwaminifu,
oh, Baba,
Baba weza yote, una nguvu, haushindwi.
Pokea,
Pokea utukufu.
Twakupa,
Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
Twakupa,
Heshima na sifa zote,
sifa zote, ewe Mungu
ewe Mungu umetukuka.
Twakupa, twakupa heshima
Zote,
na sifa zote, ewe Mungu
umetukuka.
Twakupa,
Heshima
heshima
zote, ewe Mungu umetukuka.
ewe Mungu Twakupa, twakupa heshima, zote ni zako, zote ni zako.
Zote,
Twakupa, twakupa heshima, zote ni zako, ewe
zote, umetukuka.
Baba, I give you all the glory and praise. You are wonderful, Lord. You are the great God. Tunakuabudu Bwana, tunakusifu Mfalme Yawe. Asante kwa neno lako Bwana, tusaidie, tufundishe, tuwezeshe Bwana. Tunakualika Roho Mtakatifu, mwalimu wetu, tembea nasi Bwana. Asante Bwana Yesu, kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Mpe utukufu makofi. Unaweza kukaa. Mungu awabariki sana praise and worship team. God bless you. God bless you. God bless you. Mungu awabariki sana. Siku ya leo nakukaribisha wewe unayenitazama kwa Facebook. Jina langu ni Mchungaji Samora Kitengi, Abundant Life Center, Taveta, Kenya. Tunakuja asubuhi ya leo na ujumbe wa Mungu katika ibada yetu ambayo tuko nayo leo, na naamini ya kwamba Mungu atatufundisha kitu kwa ajili ya utukufu wake. Tunajifundisha somo Where is God in the midst of all evil and suffering? Mungu yuko wapi? Katikati ya mateso yote tunayopitia, katikati ya uovu mwingi ambao umejaa katika ulimwengu huu, Mungu yuko wapi? Ni swali ambalo kila mmoja wetu amejiuliza kwa wakati mmoja ama mwingine. Kuna mambo ambayo yanatokea katika maisha yako, kuna mambo ambayo yanatokea kwa jamii yako ambayo huelewi ni kwa nini yanafanyika vile yanafanyika. Na sote ni wanadamu, na kama wanadamu kuna mahali tunahisi kwamba pengine Mungu hayuko pamoja nasi, ama pengine kuna makosa tumefanya ndiposa tunapitia yale ambayo tunapitia. Lakini naamini ya kwamba leo tunapojifundisha neno la Mungu, kuna mtazamo mpya utakuja ndani yako na kukupatia matumaini, hata kama kweli kuna uovu umetuzunguka kweli, hata kama shida kweli ziko nyingi zinazotuzunguka, hata kama kweli kuna mateso mengi katika maisha ya mwanadamu, lakini tutafikia na kujua ya kwamba kuna Mungu ambaye anatupenda, kuna Mungu ambaye anatujali na kuna Mungu ambaye hajatuacha. Nataka nikupatie tumaini leo, si kama kana kwamba nakuhubiria. Nataka kuzungumza na moyo wako, we mtu wa Mungu naye nisikiza. Nataka nikwambia kwamba Mungu bado yuko kwenye kiti cha enzi. God is still in control. Najua unajiuliza kama Mungu yuko anatawala, ni kwa nini mambo yanafanyika kana kwamba Mungu amepungukiwa na nguvu? But I want to say this, regardless of your situation, regardless of your circumstance and challenge in life, God still is sitting in the throne. Bado amekaa kwenye kiti cha enzi. Na wala tatizo lako, changamoto yako haitambadilisha Mungu. God will remain to be God. Nasema hivi, hata wakati umemwomba Mungu na Mungu hajajibu maombi yako, haimgeuzi Mungu. Sikiza, kujibiwa kwako kwa maombi ama kutojibiwa hakuelezei jinsi Mungu alivyo. You cannot define God by whether he answers your prayer or not. Hujanisikiza. Nasema hivi, huwezi kumwelezea Mungu kwa sababu eti amekujibu ama hajakujibu. Yeye ni Mungu na hakuna mahali ambapo unaweza kumweka kwenye boksi umlazimishe ajibu. We have to remain and we have to remember that God is sovereign. Nataka kusema hivi, Mungu bado atabakia kuwa Mungu. Hata wakati hujapona bado ni mgonjwa. Hata wakati bado korona inaendelea na inaua watu, God is still God. Hata wakati matatizo yako umetamani mabadiliko na hayajapatikana, God is still God. Hata wakati maumivu yako yanaendelea, mama, nataka nikuambie Mungu anabakia kuwa Mungu. Tufike mahali pa kukomaa na kujua ukweli huu ya kwamba we cannot define him by what we are passing through. God is greater than your challenge. God is greater than your trouble. God is greater than your sickness. Mungu ni mkuu zaidi ya hayo unayopitia. Sasa tuanze katika kitabu cha Waamuzi. Nataka tuanzie hapo, Waamuzi mlango wa 6, na tunakutana na mtu ambaye mnamjua, jina lake ni Gideoni. Gideoni alikuwa ni mmoja wa waamuzi katika taifa la Israel, na kuna mambo ambayo walipitia nyakati hizo. Kuna mambo ambayo yalikuwa ni magumu kwao. Biblia inasema walipomkosea Mungu, Mungu akawapatia kwa mikono ya Wamidiani. Wamidiani walikuwa si watu waliomjua Mungu. Wamidiani walitesa wana wa Israeli, wakawapatia shida, wakawapatia uchungu na mateso.
Biblia inasema kwamba wana wa Israeli walipopanda kwenye mashamba yao, wakati wa mavuno ulipofika, Wamidiani walikuja wakachukua mazao yote. Na kwa sababu hii taifa la Israeli likapitia kipindi cha njaa, kipindi cha shida na ukosefu wa pesa, kwa sababu ya jinsi ambavyo Wamidiani walitesa wana wa Israeli. Sasa Mungu anamtokezea Gideoni, anatuma malaika wake, anamkuta Gideoni akiwa kwenye pango kwa sababu ya woga, kwa sababu anajua ya kwamba Wamidiani wanapoona unapopepeta ngano zitaibiwa ziondoke. Gideoni maana alikuwa anajali familia yake, alikuwa hataki kuona familia yake inateseka na njaa. Hakutaka kile ambacho Wamidiani walikuwa wamezoea kuwafanya kiwatokezee. Akaamua kujificha kwenye pango, akawa anapepeta ngano na kuificha angalau wasikose chakula nyumbani, kwa sababu ya masaibu yaliyokuwa yamewatokea wana wa Israeli. Walipitia kipindi kigumu, na kabla ya hapo Biblia inasema ya kwamba waliteseka, wakamlilia Mungu. Na walipomlilia Mungu, ndio tunaona Mungu akamtuma malaika wake kwa Gideoni. Kwa hivyo Gideoni anapatikana mahali ambapo ni penye pango akiwa amejificha. Na nishakupatia background ya mambo yalikuwa yanaendelea. Na Mungu anapomtokezea anamwambia, sikiza mstari wa 12, anamwambia hivi: malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Imagine mtu ambaye ni mwoga, mtu ambaye amejificha katika pango, Mungu anamtokezea na kumwambia Mungu yuko na wewe. Ha. Katika pango ulikojificha, katika masaibu ulionayo, Mungu yuko pamoja na wewe. Sikiza nikwambie kitu. Your trouble is not a sign of the absence of God. Changamoto yako na shida ulio nayo leo si kiegezo ya kwamba Mungu hayuko na wewe. Nataka kusema hivi, masaibu ulionayo leo mama, mateso na maumivu baba ulionayo, haionyeshi ya kwamba Mungu hayuko na wewe. Inawezekana Mungu akawa na wewe mama, lakini uko na maumivu. Inawezekana baba, ikawa Mungu yuko na wewe, lakini unapitia changamoto kubwa. So never define God by what you are passing through. Na nimesema mara yote kanisani hapa, tusimpime Mungu uwezo wake na uaminifu wake na uzuri wake kwa sababu ya yale tunayopitia. Usidanganyike kwa sababu unapitia kwenye shida, Mungu hayuko na wewe. Inawezekana Mungu yuko karibu na wewe zaidi ya wakati mwingine. Kwani Biblia inasema nini? Ukisoma Biblia inasema God is close to the broken hearted. Mungu yuko karibu na wale waliovunjika moyo, watu ambao wanaona wanapitia hali ngumu, watu ambao wanaona Mungu yuko mbali na wao, lakini Biblia inasema ya kwamba Mungu yuko karibu na waliovunjikwa moyo. Kwa hivyo malaika akimtokezea Gideoni, anaanza na maneno yanayomshangaza, ati Mungu yuko na wewe, e shujaa. Sasa kilichomfanya aingie kwenye pango ni uoga. Lakini tazama, Mungu hamwangalii kwa uoga alionao. Let me say this, kuna position ambazo tuko leo, lakini Mungu hatuoni kwa hizo nafasi. God sees your end in the beginning.
Mungu anaona mwisho wako. Inawezekana leo unakaa kama maskini, lakini Mungu anapokutazama Mwikali, anaona ukiwa tajiri, anaona ukiwa umebarikiwa, anaona ukiwa umefanikiwa. Mungu haoni kama wanadamu wanavyoona. Wanadamu wanaweza kukuangalia wakakujudge because of your present condition. But I want to say your present condition is not your final conclusion. Never judge me by the present condition. Usihukumu mtu kwa sababu ya yale yanayofanyika leo kwake. Usihukumu mtu kwa maana ya mambo yaliyomzunguka mama. Inawezekana analia leo, lakini mwisho wake utakuwa ni kicheko. Ndiposa Biblia inasema weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. Usiku unaweza kulia mama, unaweza kuomboleza, but niko hapa kukuambia kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kufurahia, kuna wakati wa kuwa na amani, because God is a God of everyone. Mungu anamtokezea Gideoni, anamwambia Mungu yuko na wewe, e shujaa. You know, God does not see us the way we are looking at ourselves. Mungu atusamee, mara nyingi tumejidharau, mara nyingi tumejidunisha kwa ajili ya vile watu wanasema, wanatuangalia. Nataka nikwambie, wewe si wazo la mtu, wewe si wazo la mwanadamu. You are not of the opinion of what they are saying about your life. Usikubali kuishi kama jinsi watu wanavyokuwazia. Ishi kama vile Mungu anavyosema na neno lake linavyosema kwa maisha yako. I refuse to live like what you are thinking about me. Maana si mambo yote mnayonitazamia ama kufikiria ni mazuri kwangu. But mwangalie Mungu. Mungu anamwangalia Gideoni, hamuoni kama muoga. Mungu anamwita shujaa. Oh my God. Umejiona kwa muda mrefu kwamba huwezi, lakini Mungu akikuangalia anaona baba unaweza. Umejiona kwamba mama huwezi, lakini Mungu akikuangalia anaona mama unaweza. Kijana, umejidharau, umeona kwamba hakuna mahali unaenda, lakini Mungu akikutazama anaona unaenda mahali. Usikuwe blinded because of your situation. Don't allow your situation to blind you. Sijui kama mnanisikiza. I'm not preaching to you, I'm speaking to you. Naongea na mtu. I don't know why I have started that way. Si mambo niliyoandika kuyasema. But tafadhali usipofushwe kwa mambo yaliyokuzunguka. Si vile unavyofikiria. Mgeukie mtu mwambie, si vile unavyofikiria. Wengine wenyu mmejipatia conclusion. But Mungu anamtazama Gideoni, anamwambia Gideoni, we ni shujaa. Hata kama unakaa muoga, lakini mimi sioni uoga, naona ushujaa. Ni kweli, ni kwa sababu hutaki watu walale njaa, hamtaki kuonewa, ndiposa huko kwenye hili pango. Wewe ni shujaa. Mgeukie mwenzako mwambie wewe ni shujaa. Mwambie wewe ni shujaa. Mwambie haijalishi uko kwenye pango gani, wewe ni shujaa. So God does not look us from the place we are, but he looks us from the place we will be. Mungu hatuangalii pale tulipo leo mama, anakuangalia pale utakuwepo. My God, Bwana Yesu asifiwe. Kinachojalisha Mungu ni mwisho wako. Ndiposa Biblia inasema katika Yeremia 29:11, ninajua mawazo ninayowazia ni mawazo mazuri, ni mawazo ya kuwafanikisha na kuwapatia mwisho ulio mzuri. Mama, inawezekana mambo hayako mazuri, lakini mwisho wako utakuwa mzuri. Mwisho wako utakuwa wa kutia moyo. Mwisho wako utakuwa wa kicheko. Mwisho wako utakuwa wa kushangilia. Mwisho wako utakuwa wa kurukaruka. Thank you Lord. Sijui kama mnanielewa. Hebu mgeukie mtu mwambie, don't make a conclusion yet.
Yaani unamwambia asi conclude kwamba kile ulicho nacho leo ndio hivyo unamalizia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usione na kopa kopa ukasema hiyo ndio conclusion. Conclusion itakopesha. Angalia wewe unielewi. Oh, usinijaji maana nimekukopa, ni sawa, niko na shida, lakini kila shida ina majira. No problem, no challenge is permanent. Every challenge has a season. Kila shida ina majira. Mama, unachopitia leo ni majira. Kilio unachopitia ni majira. Maumivu unayopitia ni majira. Kilio unachopitia ni majira. Rejection ulionayo is just a season. It's just a season. It's just a season. Mungu anamtokezea Gideon, anamwambia shujaa, we shujaa mkuu. Alafu anamwambia hivi, God is with you. Ati Mungu yuko. Sasa hapo ndio ikamkoroga akili. Unaniambiaje Mungu yuko na mimi? Kama vile unavyojiuliza, maana umeangalia hali zako, ukiangalia jirani yako haendi kanisani, anafanikiwa, ana breakthrough, hakopi, lakini wewe uko kanisani ndio unaenda kumkopa, unaenda akusaidie. Unajiuliza maswali haya. Sasa unaposoma katika hicho kitabu, tukitoka ule mstari ambao tumeshasoma tayari, mstari wa 13, sikiza anasema nini? Anasema Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Na haya ndiyo maswali tuko nayo. Mungu unaniambia uko na mimi kivipi? Nakandamizwa mimi. Mungu unaniambia niko na mimi kivipi? Nadaiwa. Mungu unaniambia uko na mimi kivipi na mimi naumwa? Mungu unaniambia uko na mimi kivipi na nina corona? Inakuwaje? Usiniambie uko na mimi. Maana kwa mwanadamu tunatarajia kama Mungu yuko na sisi hatufai kupaswa shida. Kweli ama uongo? Na Mungu atusamee. Maana tuliambiwa kwa Yesu kuna amani. Kwa Yesu ulipohubiriwa, kwa Yesu hakuna shida. Haleluya. Amen. Kwa Yesu hakuna matatizo. Semeni amen. Amen. Let me tell you, ulipoingia kwa Yesu ndio ulitangaza mapambano. Bado mapambano, mapambano. Inaambiwaje vipi? Mpendwa, usione hujaokoka vizuri kwa sababu unapingwa. Huko ndio kuokoka vizuri. Nakupa habari basi mama. Na kama ulikuwa hutaki mapambano, basi wewe pengine urudi kwa pepo. Because there's no way umeacha kambi ya shetani umeingia ya Yesu, alafu utarajie shetani awe mjombako. No, hawezi kuwa kazini yako. He's definitely he'll be your enemy. And that's why he's fighting you. Maana ulihama. Biblia inasema tumehamishwa from the kingdom of darkness and we've entered into the kingdom of the light. Tumeingizwa kwa ufalme wa nuru ya mwana wa upendo wake. Amen. Sasa namuuliza Mungu, kama unasema uko na sisi, mbona mambo haya yanatutokea? Kama uko na mimi kweli, mbona mamangu amekufa? Kama uko na mimi, mbona mume wangu amekufa? Kama uko na mimi, mbona mtoto wangu amefukuzwa school fees? Kama uko na mimi, mbona nimewekewa kifuli sijalipa rent? Haya ndio maswali tuko nayo. Ati Mungu uko na mimi kivipi? Kama uko na mimi, nimetafuta kazi sijapata, uko na mimi kivipi? Si unajiuliza kweli Mungu yuko na mimi? Ndio ukiambiwa ati Mungu ni mwema unashindwa wema gani? Umesota, umehustle, umetafuta kazi hujapata, alafu unaniambia Mungu ni mwema. Mwema wapi? Huelewi kile unachosema mchungaji. Nataka tujibu haya maswali. Anamwambia hivi, yako wapi matendo ya ajabu ambayo baba yetu alituhadithia? My God.
My God, tulisikia shuhuda vile ulivyowatendea, vile uliwafanyia, lakini sasa hivi ni story, ni history. Na inaweza kuwa katika maisha yako pia ni historia umebakia nayo maishani mwako. Unakumbuka vile Mungu alipoponya mwingine, unakumbuka jinsi Mungu alifanikisha jirani yako, lakini kwako it's not a reality, it's just a history. Akamwambia tulihadithiwa, lakini nakuombea Mungu, majira ya hadithi yanaisha. Nasema hivi, Mungu akuondolee majira ya hadithi na iwe ni majira ya reality, ya kwamba usisikie wengine wanaponya, wewe mwenyewe upone. Usisikie tu kwamba Mungu ubariki, wewe ubarikiwe. Usisikie Mungu anafanikisha, wewe mwenyewe ufanikiwe. Anamwambia, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Na we Mungu wewe, unajua tulikuwa zetu Misri kule, unajua tulikuwa tunakula skonzi vizuri, pilau, vitunguu saumu, watermelon kule, na si ni wewe ndio ulituleta hapa? Sikiza, kuna vitu ambavyo unaweza pitia katika maisha yangu na tukubaliane. Unaweza kufika mahali instead of praying you start complaining. Kuna maombi mengine si maombi, ni malalamiko. Sijui kama ushasikia mtu ameingia kwa maombi alafu ni malalamiko ako nayo. Sasa anamwambia Mungu, si ni wewe ndio ulituleta? Yaani kwa maneno mengine, hii shida tulionayo ni wewe chanzo. Kama tungebakia kule tusingeteswa. Mwingine akaniambia, Pastor, naona ni kwa sababu niliokoka ndio maana napitia haya. Nilipokuwa sijaokoka nilikuwa sina shida nyingi hizi, nilikuwa sina changamoto hizi, lakini nilipookoka ndio umeona mambo yamegeuka. Gideoni anamwambia ni wewe uliyetuleta huku. Alafu anasema hivi, ila sasa ametutupa. Anamwambia Mungu, mimi nitakwambia leo, leo nakupa mkanda wako. Sema mkanda wako. Leo lazima kieleweke. Si sikiza, si wewe mwenyewe umejileta ndani ya pango. Kaa hapo nikupe mkanda. Akamwambia umetutupa. Imagine mwanadamu anamwambia Mungu umetutupa. Si mara nyingine unafika mahali unaona kama Mungu amekutupa. Ni vile usemi waziwazi, lakini ndani ya moyo unasema tu, umenitupa. Wacha vile unaambia mwanadamu ati umenitupa. Hata hivyo unafika mahali mambo hayaendi. Umeprophesy, umedeclare, umetoa mbegu, umefunga, mpaka unakondeana, hakuna kitu. Na umebakia kuona Mungu amekutupa. Wewe si wa kwanza kuona umetupwa. Geukia mtu mwambie wewe si wa kwanza. Mwambie Gideoni alikuwa pia katika hali kama yako. Aliona akiwa amebwagwa na Mungu. Ushasikia mtu anakuambia, umenibwaga. Sasa unaweza pitia hali katika I'm speaking to your heart. I'm not preaching to you. I'm speaking to your heart. Unaweza fika mahali uone Mungu amekubwaga. Mungu umeniangusha Bwana. Tuambiane ukweli Bwana. Jehova, hebu kaa hapa. Umenibwaga. Umenibwaga. Gideon alikuwa anapitia kipindi kama hicho. Akamwambia, umetutia mikononi mwa Midiani. Kwanza hizi shida tunazopata, hawa Midiani wanatukandamiza, ni wewe uliwakabizia, ukatukuchukua, uka hand over kwa Wamidiani watufinye. Na sasa wanatufinya, wanatufinya, sema finya, wanatufinya. Mbona mwelewi? Nikisema wanatufinya, sema finya. Unajua kuna vitu vingine nataka nifundishe ndio usivisahau. Sasa Mungu anamwambia Mungu, umetupa hawa Midiani, wanatufinya, wanatufinya. Na kuna watu kama hao wanamwambia Mungu wanatufinya.
Wangapi wamepitia hali katika maisha wakati mmoja wakaona kama wanafinywa? Thank you for those hands. This is the reality. Hao rakakaka rakaka rakakaka na unafinywa finywa. Anamwambia Mungu, wewe ndio umetupa kwa mikono yake, ndio anatutesa hivi. Kwa hivyo Mungu, kwa maneno mengine, usiniletee, wewe ndio chanzo cha shida yangu. Unajua kuna watu wengine wanaona mateso walio nayo leo Mungu amechangia, na Mungu akusamee. Kama ulikuwa unafikiria hivyo, badilisha nia yako na mwambie Mungu nisamee. God is not the source of your trouble. Sikiza, hujanielewa. Mungu si chanzo cha shida zako. Mungu si chanzo cha changa. Don't. God is not evil. Sio kama mnanielewa. Wengi wetu tuna maswali kama haya kwa sababu ya mambo ambayo tunapitia katika maisha yetu. Swali kama hili watu tuko nayo ni kwamba if God is good, why does he allow evil? Kama Mungu ni mzuri, kama Mungu ni mwema, kwa nini anaruhusu uovu? Wangapi wana swali kama hilo? Ni mimi peke yangu? Mungu anisaidie basi. Wewe. Na hakuna kujifanya hapa. Tuongee ukweli. Kama Mungu ni mwema, kama Mungu ni mzuri, mbona amekubalia uovu basi? Maana ningetarajia ondoa uovu wote, tuwe na uzuri tu. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Hai. Angeondoa stress zote, tubaki hatuna stress. Semeni haleluya. Angeondoa umaskini wote, tubakie matajiri. Semeni haleluya. Ai, mbona sauti zimepungua? Hayo ni maswali ambayo tuko nayo kama wanadamu. Swali lingine ambalo tuko nalo, does God care? Kweli Mungu anajali mama? Kweli Mungu anajali? Kweli kweli, tuambiane ukweli. Kile ninachopitia, nilichopitia kwa familia yangu, kweli Mungu anajali kweli? To say the truth. Usiniambie Mungu anajali na wakati ninapitia hii. Sometimes tunaonanga zile shida tunazozipitia is a sign that God doesn't care. Ah, Mungu hajali bwana. Biblia inasema kwamba Mungu ndio yule yule jana, leo na milele. Ah, unasema sikiza, Mungu wa jana nafikiri amebadilika. Si wa leo, na yule wa leo hata kuwa kesho. Kwa sababu umeomba na Mungu hajajibu, unaona Mungu hajali. Hebu nione mashahidi wale ambao wameombaga mambo mengi lakini hakuna Mungu hajajibu. Nyinyi jifanyeni, jifanyeni tu. Jifanyeni na Mungu anawaona. Mnataka kuniambia nyinyi kila maombi ukininio ni tiki, tiki, tiki. We, okay. Kuna vitu nimeomba, nimefunga na havijajibiwa. Na haijamaanisha, na kama ningekuwa hicho ndio kipimo changu, ningeacha kuhubiri. Msingeniona hapa nikisimama. So don't give up. Kwa hivyo kama wewe ujibuagi maombi, nataka nikwambie hawa wote pengine wao wanajibiwa, lakini mimi nitasimama na wewe. Kuna maombi Mungu hajanijibu. I'm encouraging you. Ni mimi pia kuna vitu sijajibiwa. Kuna vitu sijaona bado. Kuna vitu bado naendelea kulia. Let us speak reality. Tusijifanye hapa ni masuperstar. Hakuna usuperstar. This is the reality. We are humans. Usisahau hiyo, wewe ni mwanadamu. Mgeuke mwenzako, mwambie ni mwanadamu. Ama vile wewe una Roho Mtakatifu ndani yako, nikikufinya hapa utasikia uchungu. Sema haleluya, pasa mchungaji, endelea kufinya tu. Haleluya. Hata sisikii kitu, sisikii kitu. We. Ati kwa sababu umejaa tu Roho Mtakatifu, kwa hivyo usikiagi njaa. Umekosa chakula siku mbili, usikii njaa, unasikia tu umejazwa na Roho Mtakatifu. Tusidanganyane. You are human. Ngeuke mwenzako, mwambie wewe ni mwanadamu.
As much tuko very spiritual, but also tuko na challenges kama wanadamu. That is the reality. Inakuwaje kama Mungu unajali na vile nimejitoa? Mungu, vile nimejitoa kanisani, hakuna mchango nimekosa kutoa. Nimetoa mafungu yangu ya 10, nimetoa sadaka jiwe kila Jumapili. Mungu unajua. Mungu, nimesimama na kazi yako Baba, lakini Mungu ni kama hajali. Hayo ndio maswali tuko nayo. Swali lingine, why do bad things happen to good people? Kwa nini wale watu wazuri wazuri ndio inakaa mambo yao yanaharibika? Wale watu ambao ungesema ndio wazidi kukaa wawe baraka kwa wengine duniani ndio wanaenda. Alafu wanabakia wale wenye stress, wale wabishi, wale ambao wamefura kichwa. Ha? Bwana Yesu asifiwe. Wale wasumbufu, sema wasumbufu. Inaonekana wale wazuri ndio wanachukuliwa. Lakini hao wabaya wabaya hata ukiwaombea waende, hawaendi. Hata ukiwaombea Baba na waua kwa jina, hawafi. Unaamka kesho unamkuta yuko anakusalimia, mambo, ufanyeje sasa? Kwa nini mambo mabaya yanakaa yanatokea watu wazuri? Kwa nini? Kwa nini vitu vibaya baya ndo vinatokea kwa wale watu ambao wanampenda Mungu? Kwa nini tunasema tunaamini Mungu kwa jina la Yesu, hakuna chochote kitakachotutatiza? Umesambaratisha roho ya korona. Tumekuwa tukija kila Jumapili hapa tunavunja, tunaharibu roho ya mauti, tunakataa ugonjwa wa korona. Sisi tumeomba kuhusu korona hii isishike watu. Lakini wangapi tuliomba isitushike na tulishikwa? Tuongee vizuri. Uliomba ushikwe na korona na ukashikwa nayo. Mke wangu tuliomba, tulisambaratisha, lakini alishikwa na korona. Mke wangu ni shahidi. Kama nyinyi hamtaki kusema, najua mwingine anasema sema tu, usiseme, maana ukisema ulikuwa na korona watu wanakuona bado pako uko na korona mpaka leo. Hiyo ndio shida. Mke wangu, mke wa mchunga na upako wote ndani ya nyumba. Sema upako. Upako wote na akashikwa na korona. Yaani hata nikilala kitandani namwekelea mkono na achilia anointing na akashikwa nayo. Si nikajificha nikaacha kuhubiri hapa. Nimeacha kuhubiri. Nione Mungu ameniacha mke wangu jamani akashikwa na corona. This is the reality of life. But it doesn't mean that God doesn't care. Haimaanishi Mungu hajali eti kwa sababu mke wangu alishikwa na corona. Ni washirika wangapi hapa tuko na shuhuda walishikwa na corona na Mungu akawahifadhi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatuwezi sema kwamba mtu anashikwa na corona pengine hajampenda Mungu vizuri, hajaomba vizuri. Wewe unajua Wakristo kuna kama na kipimo cha wokovu, hajaokoka vizuri. Hasa nitasema mke wangu hajaokoka vizuri na mimi na ushuhuda wake. Usijaji mtu kwa kile anachopitia ukaona kwamba yeye kidogo hajanyoroka vizuri. We, kinachopata mwingine kinaweza kukupata. Usicheke mtu. Mimi nawaambia usicheke mwingine, wala usicheke anayeshikwa na corona ukamwona kwamba anajitenga hata wezi. Corona inaweza kutembelea nyumbani. Fungua macho vizuri uniangalie, ndio usije ukaona Mungu amekuacha. Tena ajabu ni hii. Sikiza, kuna masomo mengine magumu. Kuna mtu ambaye namjua mahali ambaye yeye kama ni sheria zote alifuata. Kila wakati ako na mask, mpaka ndani ya nyumba yake anakaa na mask. Anaosha mikono, hawezi kukuongelesha, yani hakugusi wala nini. Yani hata ukija ofisini kwake, yani hey, hata meza yake anaifuta na sanitizer. Yani mpaka unajiona hey, huyu naye ndio amekuwa ndio kama yule msimamia protocol. Yani anazitekeleza.
Lakini huyu mtu kando na haya yote, corona alishikwa nao mpaka nikashangaa, jamani, hii corona iliangukia kwa mabati ama ilipita wapi? Na hata baada ya hapo pia ikamchukua. Hasa unashindwa. So mimi nakwambia jamani, ni neema ya Mungu. Tufanye kile tunachofanya, lakini tukumbuke Mungu pia ana nafasi yake. Are we together? Sasa maswali kama haya unajiuliza. It seems that evil is so prevalent. Inakaa kana kwamba uovu ndio unabamba sana. Anasema inabamba sana, inabamba sana. Yaani inakaa kama uovu ndio unashamiri kuliko mema, si ndio? Katika kizazi tunaishi, maovu ndio yanakaa kama ndio yako juu. Sema yako juu. Kingine ambacho watu wanajiuliza, does God exist? Je, Mungu yuko kweli? Yuko. Yuko. Na kama yuko basi ameishiwa na nguvu ama vipi? Anahitaji boost ama ni aje? Mshaona saa ingine betri za simu zinahitajika kupata kaboost. Sasa unamuona kama Mungu yuko helpless. Sasa afanyeje sasa? Unaanza kumuona ni kama ameishiwa na nguvu. But I want to say this, God is all powerful. Mungu ana nguvu zote. Sema Mungu ana nguvu zote. Sasa hii andika, hatutasoma. Zaburi 42, kasome mstari wa 3 na 10. Zaburi 43 mstari wa 3 na 10. Utaona vile Daudi anasema, machozi yangu yamekuwa chakula changu usiku na mchana. Uko wapi Mungu? Machozi, unajua machozi yamekuwa kama chakula. Yani it's a daily thing. You are crying in the morning. You are crying in the afternoon. You are crying in the evening. Yani paka machozi yamekuwa kama chakula. Akiuliza Mungu uko wapi? Soma Ayubu pia, kwa sababu ya muda nataka tuende haraka. Andika Ayubu 23 mstari wa 8 na 10. Job chapter 23 verse 8 to 10. Ayubu 23 mstari wa 8 hadi 10. Anaposema ya kwamba nikienda mbele sikuoni, nikirudi nyuma sikuoni, nikienda upande wa kushoto ingawaje unafanya kazi lakini sikuoni, na katika mkono wako wa kuume umejificha sikuoni. You know, sometimes anakaa kama Mungu hayuko. Ushawaiomba ukasikia kama Mungu amenyamaza. I want to say this, hata wakati Mungu anapokaa amenyamaza, but God is still working. Haujanisikia? Nasema hivi, hata wakati umeomba na inakaa kana kwamba Mungu amenyamaza, nataka nikwambie Mungu bado anafanya kazi. He's still working. He's working behind the scene. He's working behind the curtain. He's the one who is controlling the movie. Unajua unaweza kuona sinema ufurahie wale actors, lakini unasahau wanacho act hakiwezi kuwa act kama hakuna wa mitambo wanaochukua kamera, na huyo wa kamera hakuna siku ataonekana. Huyo anayechukua na kuhakikisha sauti iko kwa kile mtu anachosema kwa movie ama kwa sinema hawaonekani. Hasa mara nyingi Mungu huwa yuko kwa nyuma kule, anakaa kama hayuko mwikali, but Mungu yuko sana. Kuna kitu anafanya, pengine huelewi saizi ni kwa nini, but kuna muda unakuja utamwambia Mungu asante, nisamehe, niliona kwamba haupo, lakini asante, maana ulikuwa kuna kitu ulikuwa unatengeneza ndani ya maisha yangu. Sasa tunapoendelea hivyo, kuna mambo nataka unote. Number one, God never created evil. Maana nataka kuondoa kasumba fulani kwa akili yako.
Kwamba kwa sababu ya mateso tunayopitia pengine Mungu ameumba. God never created evil. Mungu hakuumba maovu. God hates evil. Mungu anachukia maovu. Kwa hivyo hata kama yanatokea mama, haimaanishi Mungu anakubalia. Haimaanishi Mungu anafurahia. Are we together? God is not evil. God never created evil. Kwa maneno mengine, I want to say this, that God is good. God is good. Hebu rejelea, God is, ya kwamba Mungu ni mzuri, Mungu ni mwema. Maana usipomwona Mungu kama mwema, utalalamika na utamuona kwamba amekuacha. But I am saying this, katika midst ya changamoto na shida ulizonazo, Mungu bado ni mzuri. Mungu bado ni mwema. Wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana. Yeye ni mwema na hafananishwi. Hata kama una masaibu, lakini he is still good. Hebu jitie moyo, sema God you are still good. Sema Mungu bado wewe ni mwema. Hata kama niko na changamoto, bado wewe ni mwema. Sema wewe Mungu ni mwema. Hata kama nimekataliwa, bado wewe ni mwema. Sema wewe Mungu ni mwema. Hata kama mi ni mgonjwa, bado wewe ni mwema. He's still good. He's still good. I say he's still good. Naongea na mtu, yeye bado ni mwema mama. Kando na changamoto ulizonazo kwa ndoa yako, bado Mungu ni mwema. Ndiyo biashara yako haiendelei vizuri, lakini bado Mungu ni mwema. Ndiyo ni kweli majirani hawakuelewi, wanakusema vibaya, wanakusingizia, but God is still good. Hata wakati wamekusingizia na kukusema mabaya, bado Mungu ni mwema. He is still good. Inanitia moyo that God is still good. Hata kama mama hauna pesa, lakini Mungu bado ni mwema na hauna pesa. He is still good. Geukie mwenzako mwambie God is still good. Sasa kasome pia hii, andika, maana kwa sababu ya muda nataka kumaliza kila kitu nilichoweka. Utaenda kusoma na uniahidi utasoma, maana nawapa watu maandiko na wakienda ndio basi. Tafadhali nenda kasome haya maneno yatainua moyo wako sana. Hata kama ulikuwa umesikia kuvunjika moyo, utatoka hapo ukiwa na ujasiri leo. Kama ulikuja kichwa chako kilikuwa kimeinama hivi, utatoka with your head up. I'm telling you this word will change you. Nenda kasome kitabu cha Zaburi 34 mstari wa 8. Psalms 34 verse 8, ambayo inaongea kuhusu God is good. Soma Psalms 100 mlango wa 100 mstari wa 5. Soma Zaburi 107 mstari wa kwanza. Maana kila kitu ninachokwambia na kupatia backup ya neno la Mungu. Soma Zaburi 135 mstari wa 3. Niregelee tena. Nimesema Zaburi 34 mstari wa 8. Nimesema Zaburi 100 mstari wa 5. Nimesema Zaburi 107 mstari wa kwanza. Nimesema Zaburi 135 mstari wa 3. Inaongea kuhusu wema na uzuri wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe.
So point number 1 nilikuwa nimesema ya kwamba God never created evil and God is not evil, God is good. Mungu ni mwema wala hajayafanya hayo maovu. Cha pili ambacho nataka unote ni kwamba his thoughts are not your thoughts. Mawazo yako wewe kama mwanadamu, ukisoma Isaiah, andika pia kwa sababu ya muda, Isaiah 55 mstari wa 9. Isaia mlango wa 55 mstari wa 9. Psalms chapter 55 and verse 9. Inavyosema ya kwamba mawazo kama jinsi mbingu ilivyo mbali na dunia, ndivyo mawazo yangu yalivyo mbali na yenu. So kile kitu nataka kusema ni hivi ya kwamba mawazo ya Mungu ni tofauti na yetu. Unajua sisi tuna akili ndogo sana. Niangalieni hapa. The fact is this. Kando na maswali mengi uko nayo, lakini ujue kwamba una akili ndogo. Na sikwambii kwa ubaya, but our thinking is limited. Mmenielewa? Mawazo yetu ni finyu sana. Ndio anasema mawazo yenu si yetu, si yake. Vile unavyowaza na kuwa na maswali mengi kwa ajili ya shida na maovu na yale yanayoendelea, ukumbuke ya kwamba Mungu mawazo yake si kama ya kwako. Yeye ni Mungu, wewe ni mwanadamu. Kwa nini nasema hivi? In other words, God sees the big picture. God sees the big picture. Mara nyingi hatuonagi zaidi ya kile tunachokiona, ndio tunalalamika, tunalaani, lakini Mungu anaangalia picha yote. Mungu anaangalia mkanda wote. Sikiza, ni kama kwa movie umuone Rambo. Wangapi wanamjua Rambo? Hey. Sisemi Rambo wa Biblia, hayuko kwa Biblia. Wangapi wanamjua Rambo? Nyinyi watu wa Mungu, nyinyi saa ingine. Wangapi washaonaga movie ya Rambo? Okay. Kuna mahali unaweza kuona Rambo ameshikwa na maadui zake, anateswa, anachapwa, na yani ni kama ambaye anakufa. Sasa ukibakia hapo ukiona, oh, Rambo jamani, vile anachapwa, vile anaenda kuuliwa, jamani Rambo. Alafu ondoke hapo anze kulia, oh, Rambo, Rambo anakufa. Kaa kwanza, movie haijaisha. Hebu mgeukie mwenzako mwambie movie haijaisha. I'm giving you a revelation. Usilalamike ukacheka ukalia ati Rambo anateswa. Kaa ufuatilizie, utaona ghafla bin vu Rambo amekata kamba, akakata kamba, akampiga mtu ngumi, akachukua bunduki, akaanza kupepeta watu, wanaanguka wakifa. Rambo ambaye alikuwa kama amekaa na kufa. Sasa wewe ulilia, oh, Rambo Rambo, ukatoka sitting room. Aliyekaa aliona Rambo hakufa, kumbe kibao kiligeuka, yeye ndo akawacharaza. Maana movie haikutengenezwa Rambo afe. Hamjapata. Nasema hivi, movie ikiwekwa actor, actor atakani kufa. Nasema hivi, movie yako kama actor mama haitaisha, bado hutakuwa hujakufa. Hautakufa katikati ya movie, hautakufa katikati ya mchezo. You are there to stay. Inawezekana ukajeruhiwa, inawezekana ukachapwa, inawezekana ukatukanwa, inawezekana ukabwagwa, lakini bado utaenda mpaka mwisho wa movie. What makes movie to become a movie? It is because of the actor. My God. Kinachofanya movie iwe movie ni Rambo. Maana my God, nilipotazama movie ya Rambo zama hizo, mimi nilikuwa nataka kuona Rambo. Hao wengine mimi sitaki kujua story zao. I'm concerned with Rambo. Nataka kuambia hivi, wewe ndio Rambo. Ayayayaya. Sema mimi ndio Rambo. Ama kwa wale wamjui Rambo, kuna Van Damme, anaitwa Van ama Bruce Lee. Wewe ndio Bruce Lee. Hiyo movie si movie bila Bruce Lee.
Ukimwondoa Bruce Lee, movie imeisha. Nasema hivi, usilie kwa sababu umeona Rambo amechapwa. Ni majira tu. Subiri kidogo tu, utaona kumegeuka. Wanaweza kuwa maadui wako wengi kinyume na Rambo, lakini utashangaa Rambo atatoboa na kuwaua wote. Inawezekana uadui ni mkubwa mama, mambo yaliyokuzunguka yamekuzidia, yanakulemea, unaona kwamba hutatoboa, hutaweza. Lakini nasema hivi, ikiwa Mungu yuko upande wako utaweza. Ikiwa Mungu yuko upande wako atakupigia, atakupigania kwa ajili yako. Ikiwa Mungu yuko upande wako atakusaidia. Mgeukie mtu mwambie, movie yangu haijaisha. Mwambie wacha kumaliza sinema. Usiruhusu mtu amalizie sinema kwa madeni unayodaiwa. Bado movie iko. Oh my God. Sitaruhusu wao kumalizikia movie kwa madeni. Usione niko mgonjwa ukafikiri movie imeisha. Hebu mwambie mwenzako usije ukaona movie imeisha. Mwambie movie inaendelea. Movie inaendelea. Kwa sababu gani? God sees the big picture. Kwa yule ambaye ameshaona ile movie mpaka mwisho ya Rambo, akikuona unalia kwa sababu Rambo anachapwa, atakucheka. Angalia huyu. Mwambia we nyamaza, ngoja movie. So mara nyingi sisi tunakaa kama hao jamaa wanalia, alafu anatoka sitting room, oh Mungu mimi nimekwisha, Jehova maskini ya Mungu. Kaa chini uendelee kuona movie. Anayeelewa hiyo movie yote ni Jehova. Alitengeneza movie yako, anajua mkanda wote. My God. Kwa hivyo usinijudge kwa kipengele umekiona sasa. Kaa ungoje movie. Usinijudge maana leo ninalia. Kaa uone movie, kuna mahali nitacheka. Usikae kuniona kwamba sina mbele wala nyuma. Ni part of the movie. But haitamalizikia hapo, nitamalizikia nikiwa mshindi. Nakaa kama mdhaifu dhaifu, nakaa kama shagala bagala. But God will fight for me. I'm saying, I'm talking to somebody. Naongea na mtu hapa. Nataka ukitoka hapa, hata kama ulikuwa umejiona we ni takataka, utatoka ukijiona we ni mtu wa maana. We si takataka. I say this, wewe si takataka. You are not a rejected person. Ndio umekataliwa, but sivyo kwa Mungu. Mungu amekukubali. Mungu alikutengenezea space katika ulimwengu huu, hata kama jirani hawataki kukuona, wameze uwembe na mashoka. Sasa tufanyeje? Atufanyeje sasa? Hata kama wanakuchukia. Kwa hivyo, kwani utadisappear uende planet nyingine? Jifundishe kuishi na mimi. If you cannot fight me, join me. Sasa niko na space ati. Hata kama upendi meno yangu yanakaaje, hiyo ni shida yako. Meno yangu yana uhusiano gani? Wewe, kuna watu wengine wana shida sana. Mwendo wangu unakukwazaje? Kama natembea kama gurudumu, kwani kuna shida gani? Ni shida yako. Mbona anaenda kama gurudumu? Wewe una shida wewe. Niache niende kama gurudumu. Mbona anatembea kama nani? Wanajiita nini? Mburukenge. Wangapi wanajua mburukenge? Wangapi wanajua mburukenge? Mburukenge Kiingereza inaitwa? Mburukenge inaitwa the big lizard, lakini kuna jina yake. Sasa sikiza, unajua vile ninaenda mburukenge. Sikiza, nataka nikutie moyo. Sisemi kama hapo wako, lakini in case, sema in case, hata kama unatembea kama mburukenge, we bado ni wa thamani. Mungu amekupa space. Hii nchi ni ya Mungu na vyote vinavyoishi. Kwa hivyo usinipe stress. Kama huwezi kukaa na mimi sababu natembea kama mburukenge, hama. Sasa unatakaje? Usiniangalie hivyo. Nakwambia.
Yesu makofi. Kuna mtu anasaidika, lakini kuna mtu kweli anasikia kusaidika? Ni nani alikuja akisikia moyo uko chini, sasa ni moyo umeinuka? Ah, wengi sana. Amen. Hatuwezi kubali kukaa chini. Hapana. Hapana. Nimekuja na ujumbe wa kupatia matumaini that you will rise again. Biblia inasema hata mti unaweza kukatwa, lakini baada ya muda unachipuka. Naona Mungu akichipua mambo katika maisha yako. Mambo yalikuwa yamekatwa, God is make them to rise again. Mungu anafanya yainuke tena. Usikate tamaa. Just give it time. Utaanza kuona tu kitu kanatokelezea. So long you are connected. Siri ni hii. Kinachofanya ule mti ukue ni kwa sababu uli remain kule chini. Remain connected to Christ, my brother. Bakia ukiwa umeunganishwa na Yesu, mama yangu. Sikiza, vitu vinaweza kuondolewa vikakatwa, lakini if you are connected to Christ, give it time, you will begin to rise again. Utanyanyuka, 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 because you are connected to him and he is your source. Yeye ndio chanzo cha maisha yako. Amen. Amen. So God has the big picture. Na Mungu anisamee, mara nyingi sijaona mbele. Yaani unajua sisi wanadamu we cannot see tomorrow. Unaweza kulalamika kwa kitu ambacho kumbe ni cha faida yako mama. God sees the big picture, so trust him. The word is trust him because you don't have the picture. Nikikuuliza mkanda wote, Mrs. Charles, huna mkanda wote. Wewe umeona tu pale pa kuchapwa. Ona pale ukitandika wengine. Unaona tu ukikimbizwa tu na pepo kila siku. Kuna sehemu ya mkanda wewe ndio utakuwa ukikimbiza mapepo. Oh. Haya. Wewe unaona kwa ndoto tu ndovu tu zikikukimbiza. Sikiza, kuna sehemu ya mkanda hujaona kwamba wewe ndio utakuwa una chase nini? Ndovu. Be encouraged. Be encouraged. Be encouraged. Be encouraged. Tiwa moyo. Tiwa moyo. Cha tatu, faith in Christ doesn't guarantee life without pain. Faith in Christ does not guarantee life without pain. Imani katika Yesu haituhakikishii ya kwamba maisha yatakuwa hayana maumivu. There are turns and twists in this life. Ingawaje umeokoka unampenda Yesu, lakini kumwamini Yesu si uhakika ya kwamba hutapata maumivu. Tumeelewana wapendwa? Kwa hivyo unapopata mateso, maumivu, wacha kuchoka na kukata tamaa na kuona kwamba Mungu amekuacha. So hakuna assurance ya kwamba you will not suffer pain. Tumeelewana? Nataka sasa tukimbie haraka because there can never be gain unless there is pain. It is the pain that brings the gain. Pain, gain. Gain, pain. Pain, gain. Na kwa sababu uovu upo, Mungu pia alimpatia mwanadamu maamuzi. Unajua zamani nilikuwa najiuliza hivi, na sijui kama mshajiulizaga kama vile najiulizaga. Kwa nini Mungu kama alikuwa anampenda Adamu sana, kwa nini akaruhusu ule mti wa kasheshe ukawepo? Wangapi wanajua mti wa kasheshe? Hai? Tushatoka kwa Rambo, hebu turudi sasa kwa Garden of Eden. Wangapi wanajua ule mti wa kasheshe? Ule mti wa mema na maovu katika shamba la Edeni. Unajua ndio ulituletea shida. Wapendwa, unajua ndio ulileta nuksi. Sema nuksi. Wewe hujawahi kufikiria kama Mungu alipenda Adamu na Hawa, kwa nini hakung'oa ule mti? Wangapi wamejiulizaga swali kama hilo? Because unasema ni kwa ajili ya huo mti. Mami unasema ni hako kamuti. Kama kwa kamti kasingekuwepo, leo maisha ingekuwa poa. Wangapi wangemwambia Mungu Waondoe ule mti pale kwa shamba la Edeni. Kama hiyo movie ingeripitiwa tena ikaanza fresh. Hai? Onesimus peke yake na ai. Wangapi wangesema Mungu katika hiyo tunasema updated version ama tutaita nini? Replay, sema replay. Kuondolee kale kamti, sema kale kamti kaondolewe. Wangapi wanasema hivyo? Wacha nikwambie kitu kitakusaidia. Do you know why God allowed that tree to exist? Ule mti wa maovu na mabaya, mema na mabaya. It's because God gave man free will. Mungu alipatia mwanadamu maamuzi. Na ili maamuzi yafanye kazi, lazima pia kuwe na upande mbili. Because if Mungu angeweka tu mambo mazuri yote, basi how could man exercise his free will? So God, by giving man free will, it was a sign of his love for man. Na ndio maana watu wengi, masaibu mengine ambayo tunapata leo duniani ni matokeo ya maamuzi yako. Lakini Mungu amekwambia, na Mungu aliwaambia vizuri, mnaweza kula miti yote, lakini huu oteeni mbali. Mungu hakuwaficha ili waka exercise free will. Maana kama Mungu amekupatia free will, hakufosishi. Kwani ukitoka kanisani hapa kuna mtu amekulazimisha lazima uende ukale lunch? Si unaamua tu hata sili. Free will. Kwa hivyo Mungu aliruhusu ile ili kwamba wakamtii Mungu kwa kumpenda, si kwa kulazimishwa. Yaani wakiamua kumtii Mungu wanamtii, maana wameamua. Isiyo ni kama Mungu amewalazimishia. Sasa kwa haraka tunapoenda hizi point sasa. Kwa nini Mungu basi anaruhusu maovu na maumivu mengi katika ulimwengu tunaoishi? Cha kwanza, we cannot understand good without evil. Hatuwezi kuelewa uovu. Hatuwezi kuelewa uzuri kama hakuna uovu. How can you define uovu na hujui hata uzuri unakaaje? Ama uzuri utaujuaje kama hujajua uovu? So kwa nini kuna uovu mwingi duniani na mateso? It is that we may understand the difference between good and evil. Na hatuwezi kuexercise free will ikiwa hivi vitu viwili haviko. Kwa hivyo hivyo vitu havitaondoka. Hata tukisema kama kanisa wiki nzima tunafunga, tunalala hapa kanisani, Baba tunaondoa, tunafagia, tunadeki uovu wote, tunauondoa, tunautupa kwa shimo la giza, utabakia. Sasa nikikwambia hivyo unahuzunika. Ni kweli. Unafikiri corruption itaishi? Inazidi. Unafikiri viongozi tutakaochagua 2022 ati ndio watafanya mazuri? Watafanya mabaya bado. Mimi nakwambia ukweli. So we cannot differentiate about good and evil ikiwa hivi vitu vyote haviko. Number 2, we live in a fallen world. Ukweli ni huu, tunaishi katika dunia ambayo imeanguka. This world is not perfect. This world is not fair. Sijui kama umesikia kile nimesema. This world is not perfect. This world is not fair. Kama unataka ati fairness, fairness inatoka kwa Mungu. This world will never be fair to you. Mmesikia? Fairness haitoki duniani. Kwa sababu ni ulimwengu ulioanguka, ni ulimwengu ulio na manyonge, ni ulimwengu uliopungukiwa. So as much tunataka ulimwengu maina uwe mzuri, samahani baba, there's nothing good in this world. Ulimwengu huu haujakamilika Mama Mtinda, uko na mapungufu mengi. And that's why kuna maovu, kuna mateso, kuna maafa, kuna vilio, kuna kukataliwa, maana ulimwengu huu haujakamilika. Kwa nini wanakusema vibaya? Ulimwengu haujakamilika.
Kwa nini wamekupiga mawe? Ulimwengu haujakamilika. Kwa nini wamekuvunja moyo mama? Ni kwa sababu ulimwengu huu hujakamilika. Ninasema nini katika haya yote? I'm saying this. This world is not our home. Ulimwenguni huu si nyumbani. Mwambie mwenzako, huu ulimwengu unaoishi hapa si nyumbani. Unajua sometimes tunakaa kama hapa ndio home. My God, I'm just reminding you, sisi ni wapita njia. Hapa si nyumbani. Sema hapa si nyumbani. Ndio maana mambo hayaendi vile unavyotaka. Ndio maana unang'ang'ana hata kupata kazi. Hapa si nyumbani. Si vibaya kutafuta kazi, lakini uelewe ya kwamba ni umtegemee Mungu, maana ulimwengu huu una madhaifu mengi. Sawa eh? Ulimwengu huu una nini? Maana ni ulimwengu ulioanguka. Kwa hivyo tukisema sikiza, niliwaambia hivi in the beginning of this year, kama wale mnakumbuka mahubiri yangu mwanzo wa mwaka huu, najua wengi hawakunielewa. Wangapi hawakunielewa nilipokuwa nahubiri Januari? Ai, kwani mmesahau? Baada ya kuvuka mwaka ile Jumapili nikawa naongea kuhusu mambo yatakayotokea. Wangapi wanakumbuka? Na wengine nilikuwa nasikia kando walikuwa wanalalamika, pastor, ni ujumbe gani anatoa huu? Badala ya kutia watu moyo anaongea sijui nini, vile shida zinakuja sijui nini. Lakini wangapi wamekubaliana na yale niliwaambia? Maana nilisikia kutoka kwa Mungu. Nikaomba, nikakanusha, nikabai, ninavunja huo ujumbe, haitatokea. Mungu akaniambia siongee kingine. Baba ongea, sema niongee nini? Na nishakwambia. Nikamwambia huu mwaka hautakuwa rahisi vile mnafikiria. Nikamwambia mmefurahia hati mmeingia 2021, mmeona corona ndio imeisha. Amen. Ndio corona inafanya nini? Itaongezeka. Nyinyi mnatarajia kwamba itaisha. Lakini kuna magonjwa mengine yatakuja hata ni zaidi. Nasema hivi, hamjaona magonjwa. Hamjaona magonjwa. Kuna zaidi ya corona. Na siwaambii kuwatishia. Na mnakumbuka nikiwaambia kuna atakaokuja hatari kuliko corona. Wacha hii corona inatuogopesha hapa. Na nikakwambia hivi ya kwamba wakati huo ilikuwa sijui imefika kirusi cha ngapi, nikawaambia kuna zingine zinakuja variant za corona zitakuja ingine ingine na zitaendelea. Corona is here to stay for some time. Haitaisha leo. Na utasikia tena mwezi mwingine kingine kimeinuka, sijui kihatari zaidi. Kingine hichi ndo kinapeleka zaidi. Niliwaambia haya mambo ili mjiandae. Mkiyaona mkumbuke, tuliambiwa. Maana Mungu anatupenda. Sawa eh? Kwa hivyo Mungu anatufanya nini? Anatupenda. So unasema ulimwengu huu haujakamilika, na ndio maana kuna corona. Kwa hivyo unasema, oh, mbona kuna corona? Nishakwambia this world is not perfect. Whether corona ilikuja yenyewe ama ni watu waliingia labu wakafanya vitu vyao, but tayari unaona ni uovu tu. Maana mtu anaweza kuingia labu achokore chokore afanye vitu vyake ili watu wafe. This world is not perfect. Na wanadamu ni wale wale, wanaweza kufanya chochote. Tunaelewana? Cha tatu, he allows suffering and pain to show us that we are helpless without him. Haya yanafanyika kwetu kutuonyesha kwamba sisi hatuwezi pasipo Mungu kutusaidia. Yanatufanya tumwangalie Mungu zaidi. They make us to trust God more. They make us to depend on him more. Wakati mambo ambayo ulikuwa unategemea yakiondolewa, mpendwa, ni nini utakachobakia nacho? Tumeona katika hii karne ya corona hata pesa hazisaidii. Watu wana pesa na wanakufa. Watu ni maraisi na wanakufa. Watu ni madaktari wanakufa. Hata utafikiri corona Itaogopa madaktari. Nini Mungu anachotuambia ya kwamba tuondoe matumaini yetu kwa watu na vitu, tumtegemee yeye na tumwangalie yeye peke yake. When all things fall apart. Sijui kama watu waliwahi kusoma hicho kitabu Things Fall Apart, kwa wale watu wa zamani, lakini si hawa wa kisasa. Wangapi walisomaga hicho kitabu? Things Fall, kimeandikwa na Chinua Achebe. Things Fall Apart. Kalasinga, umesikia? Kuna muda vitu kuporomoka. Biblia inauliza swali hili na niliwapatia katika mwanzo wa mwaka nilipowapatia prophecy za mwaka huu. Nikawaambia hivi, Mungu akaniuliza hivi, when the foundations of the earth are shaking, what will the righteous do? Nakumbuka hilo swali Mungu aliniuliza nikiwa namlilia Mungu anipatie ujumbe mwingine. Wakati misingi ya wenye haki itatingishwa, wewe mwenye haki utafanya nini? When things fall apart, utaenda kwa Kalmazira? Utaenda kwa milima Ugweno? Ama utaenda wapi? So Mungu anatufundisha hivi, tuondoe macho yetu kwa vitu vyote ambavyo tunaweza kuvitegemea na tubakie kumtazama yeye peke yake. Ni wewe Yesu nimebaki nawe, ni wewe Yesu nimebaki nawe, ni wewe Yesu nimebaki nawe. The only thing you can remain in this earth is to remain with him. Vingine vyote vinaweza kupita. The rest can disappoint you. I'm here to tell you, hawa wanadamu mnaoamini sana huwa wanatudisappoint. Na sijui kama kuna mtu ashaikuwa disappointed na rafiki yake. Hai? Basi jamani, naomba mniombee mimi, nina shida. Because people have disappointed me in my life. Men are men. Utawategemea leo, atakuinua. Na wewe unapenda nibebe, nibebe, atakubeba, atakubeba, kesho atakubwaga. Huyo huyo anayekurusharusha hivi. Ushaona vile watoto wanarushwa? Alafu namdaka. Utarushwa alafu uachiwe. Ushtukie mbu chini. Men, hao wanadamu hao wanakuchocha, wanakuchocha. Kiongozi, ndio kiongozi, ndio kiongozi. Wewe uelewa na kupeleka wapi? Be careful. Usifurahi vile wanakuita kiongozi, kiongozi. Hello. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mbona mmenyamaza sana? Hello, tuko pamoja? So nimesema Mungu anatuondolea haya yote, anatuonyesha kwamba tumtegemee yeye. Tumwangalie Mungu kwa kila kitu. Ya kwamba kando na shida na maumivu tuko nayo, He is the only solution to this world. God, Jesus is the reason for this season. Yesu ndio sababu katika majira haya. Vingine vyote vinaweza kufail, pesa zinaweza kufail, but Jesus won't fail. Ai, mi sijui mambo mengine wajua nyinyi mnachukulia rahisi sana. I don't know if you are getting what I'm telling you. Jesus can be trusted. Aya tatu, ya nne. Ya nne. Jesus also suffered and faced evil. Usione ni wewe peke yako mama unapitia maovu na maumivu na mateso. Yesu. Na Yesu alikuwa ni Mungu 100%. Wangapi wanajua kwamba Yesu alikuwa 100% God, 100% man? Imagine, ingawaje yeye ni Mungu 100%, lakini aliteseka. There's a scripture in the Bible inasema kwamba Jesus learned obedience through suffering. Yesu alijifundisha kutii kupitia mateso. Sasa yeye alikuwa ni Mungu Yesu, na aliteswa na aliona maovu. Na mnajua Yesu alikufa kifo kibaya. Unajua kuna watu wanakufa, afadhali hata mtu akifa akiwa mgonjwa ni heri. Kifo cha Yesu kilikuwa kibaya. It was a horrible death. Kupigwa, kuchapwa, kupigwa mshale, kutemewa mate, kuvuliwa nguo. It was a bad death, and yet he was God. Na alistahimili haya yote. Tiwa moyo. Yesu pia alipitia mateso, maana alikuwa katika ulimwengu. Hatuwezi kukaa kama malaika, wala siwezi kukuashua kama mchungaji nitakuombea shida zako zote ziishe. Nitakuwa na kudanganya. Hiyo ni doctrine nyingine ambayo si ya kweli. Tutaomba kitatoka, kingine kitakuja. Bwana Yesu asifiwe. Unatarajia ukija ni kuombea shida zote zifanye nini? Ziishe. Siwezi kukuashua. Lakini Mungu atafanya vitu fulani maishani mwako, but changamoto za maisha zitakuja hata kama si hizo. Namba ngapi sasa tunaenda? 5. Tunamalizia. Namba 7 tutakuwa tumemaliza. Mateso na machungu ambayo tunaona leo kwa ulimwengu, God wants to teach and prepare us for the next level. Mungu anataka kutuandaa na kutufundisha kwa yale yanayokuja. Ni shule mpendwa. Haya mambo ambayo unalalamika na kulia pia, it is a school. Weren't for the things that we went through in life, some of us tusingekuwa hapa leo. Nafasi ambazo leo uko nayo ni kwa sababu ya yale ulipitia. Kama sio hiyo, usingekuwa leo hivyo. Kwa hivyo mambo mengine tunaoona ni shule, ni vitu tunafundishwa. Mungu anatuandaa kwa ajili ya mambo yanayokuja. Sema Mungu anatuandaa. Niangalie nikupe mfano mzuri. Mnamkumbuka Daudi? Mungu amempaka mafuta kuwa mfalme. Anarudi kwenda kuchunga kule kwa forest. Sasa Mungu amempaka mafuta, anampenda. Lakini akiwa kwa Goliathi kuna kitu anataja, anataka nikupatie ufunuo. Anasema wakati simba na dubu ilikuja. Niangalia hapa tu reason kama wanadamu. Wewe ukiwa kwenye forest unachunga. Ukiwa unachunga kama ni kondoo ama ng'ombe ama mbuzi, kutokee simba ama dubu, wewe unafikiria nini? Simba akitokezea amekuja kusalimia. Si nyinyi wa kiroho, hebu niangalie sasa. Ulikuwa unachunga. Wacha nitumie mfano mzuri. Mikali, uko hapa mbele. Ulikuwa unachunga ng'ombe na kondoo. Simba akatokezea. Huyo simba amekuja kukujulia hali. Amekuja kufanya nini? Amekuja kufanya nini? Amekuja kufanya nini? Kwa hivyo simba na dubu walikuja kumaliza Daudi na mifugo. Maana anataka nyama, nyama, nyama. Nyama, nyama, nyama. Ya ng'ombe, ya mtu ni nyama kwa simba. Wacha ati kwako si nyama, lakini kwa simba na dubu ni nyama. I'm giving you a revelation. Kwa hivyo huyu bear, huyu dubu huyu pamoja na simba hawakuja kuleta salamu, walikuja kufata nyama. Lakini nitajiuliza kweli, kama Mungu ulikuwa unampenda Daudi na kama Mungu ulikuwa umempaka mafuta Daudi, mbona uliruhusu simba na dubu akaja? Hiyo ndio swali. Mbona Mungu aliruhusu aje? Sio unampenda Mungu sana? Sio unaabudu sana Mungu? Si una raba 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 kere kere kere? Mbona Mungu akakubali simba atokezee na dubu? Nataka uone kitu hapa. Walikuja kumwangamiza Daudi na mifugo, lakini ukweli ni huu: Mungu alitaka kudhihirisha nguvu zake juu ya simba na dubu. Hey, my God. Hey, ni watu. Sikiza. Simba na dubu alikuja kumaliza. Lakini kwa upande mwingine wa sinema, Mungu alikuwa anataka kuonyesha authority yake na dominion yake juu ya simba na dubu. Ni kweli walikuja, ni kweli walikuja kupata nyama, lakini hawakupata nyama.
Kuna mambo yanakuja ya kufanya nyama, ya kumaliza, ya kuharibu, lakini Mungu kwa niaba yako atageuza, hayatakumaliza, yatakuinua, utanyanyuka, utaenda kiwango kingine, imani yako itainuka, utakaa karibu na Bwana. Your troubles are not there to destroy you, they are there to build you, they are there to raise up your faith and make you rise. Walikuja kummaliza Daudi. I thank God. Na wewe unalalamika. Kuanzia leo shukuru Mungu kwa simba na dubu aliyokutokezea. Mwambie Mungu thank you. Nimekuwa nikilalamika kuhusu simba na dubu, Baba asante. Asante. Tungejuaje kwamba Mungu anaweza kuokoa Daudi kutoka kwa midomo ya simba na dubu kama wasingetokezea? Do you know some of the things that God has allowed in your life? It is because God wants a testimony. Kuna mambo ambayo Mungu ameruhusu kwa maisha yako ili ushuhuda ukapatikane. God is looking for a testimony. Because out of a test come testimony. Mungu alikuwa anatafuta ushuhuda. Na Daudi alipoenda kupambana na Goliath, akawa na kitu cha kusema. Sasa vilikuja kama ambavyo vilikuwa vya kummaliza Daudi. Na tungesema Mungu hampendi Daudi. Mungu wewe umempaka Daudi, mbona unamletea simba Bwana? Mungu Bwana, hata ungemletea kapaka. Mungu ungemletea zebra. Lakini Biblia haisemi kwamba zebra ndo alikuja, simba. Ai. Na mimi naamini, najua simba akiingia hapa na ndimi zote na kiroho chote mlichonacho na anointing mlio, simba akiingia hapa ndani, niambie kitakachotokea. Watu wanisaidie, what will happen? Kuna mtu unaona hizi ventilation, unaona ziko juu, utashangaa amepitaje pale, because yote yanawezekana. Sema yote yanawezekana. Katika medicine kuna kitu inaitwa adrenaline. Hiyo kitu ushaingia ile na speed, unakuta mtu ameruka offense hata ajui alirukaje. Hata akiumia hasikii kama ameumia. Uko mbele ndio kumbe nilikwaruza, kumbe nilivunjika mguu. Maana sasa hiyo hata usikii kama mguu umevunjika, maana uko charged. So imagine. Lakini Mungu aliruhusu haya. Lakini ashukuriwe Bwana, simba hazikummaliza. Na niko hapa kutia moyo, usiogope kwa sababu ya simba na dubu zilizokuzunguka. Hata wewe hata wewe utatoboa, hata wewe utashinda, hata wewe utakuwa na ushuhuda. Kumbe Mungu anakupa ushuhuda kuambia wengine. Na alipoambia wale jamaa wamuelewi, wanajua tu ni katoto kananuka tu kondo kondo. Akamwambia sikiza, hamjui Bwana. Hii si war ya kwanza, nishatrainiwa, niko na experience. Nyinyi mko barracks, mimi nilikuwa bush. Nyinyi hamwezi pambana na simba. Msinidharau ati ufupi wangu na udogo. Niliua simba na dubu. Na akasema, ni nani huyu Mfilisti asiyetahiriwa? Akauliza kwanza, hebu niambieni malipo, atapewa nini? Atapewa nini? Hawaelewi. Mimi kwa bush kule nishaona Jehova. Haya mateso na mambo mengi magumu Mungu ameyaruhusu, yanakutengeneza. It's preparing you for next level. Inakuandaa kwa viwango vingine, inakuandaa kusonga mbele. Mama anakupa ushuhuda kwa yale yanayokuja, utaambia usinitishie. Hii tushaona. Mungu alitusaidia. Tulikuwa ni kama tuna die, but we did not die. Kwa hivyo we shida, all you mountain, you be leveled. It gives you faith ya kwamba kama Mungu alikuhifadhi kwa shida uliyopitia, hata hii unayopitia leo Mungu atakuhifadhi. Kama Bwana alikutetea kwa shida zilizokuwa zimeinuka kinyume na jamii yako, hata hii leo atakutetea. Atakutetea.
Kwa hivyo si unaona, hebu tupigie Yesu makofi kwa ajili ya simba. Wangapi watamshukuru Bwana kwa ajili ya simba? Ai, mbona tena mnanibwaga? All right. Maana simba zina kazi yake, lakini hazikumalizi. Ni nani mwingine tungeongea kama Yusufu? Yusufu ameuzwa. Kwanza ndugu zake walimchukia. Ushaona wewe hujafanya, sikiza, chuki zingine watu wanazokuchukia si kwamba ati kuna kitu kibao umefanya. Just people hate you for nothing. Na Mungu atusamee sana. Sisi wanadamu, sisi wanadamu. Somebody can just decide to hate you. Yaani for no reason. Hakuna kitu umemfanya. Asubuhi unamsalimiaga, hata ushaimnunulia juisi, ukampa na credit, but he just hates you. Anakuchukia tu. Basi tu. Basi. Nasikia tu kuchukia tu Mikali kwa mfano. Nachukia tu, yani sijui. But nasikia tu vizuri tu. Unajua alafu kuna watu wanasikia tu vizuri akichukia mtu. Hai, hai. Yusufu akachukiwa na ndugu zake. Yusufu akauzwa. Je, Mungu alikuwa na kusudi na Yusufu jamani? Mungu anafanya achukiwe. Mungu anafanya auzwe. Mungu anafanya asingiziwe, afungwe. It was part of the journey. It was a school. It was a time of preparation. Na kila mwanadamu katika ulimwengu huu, there's a season of preparation. Someday I will teach you about the season of preparation. Kuna siku nitakufundisha kuhusu majira ya kuandaliwa. There's a process. Acha tuachie hapo, naweza kujaribika. There's a process. Aya ya sita. Through our sufferings and pain we can help others. Mara nyingine yale ambayo tunapitia leo pia ni ya kuwasaidia wengine. Kuna mambo ambayo Mungu amekuruhusu Donis upitie ili utie mwingine moyo, ili mwingine asipitie yale umepitia Donis, maana Mungu aliona kwamba unaweza. Mambo mengine unapitia mama, Mungu ameona utatoboa. Ameona hii ni size yangu, size yako. Sema hii ni size yangu. Sema hii ni size yangu. Mungu ameona ni size yako ili ukatie wengine moyo. Andika hii, Wakorintho wa pili mlango wa kwanza mstari wa 4. Wakorintho wa pili mlango wa kwanza mstari wa 4. Inaongea kwamba Mungu ameruhusu kutupatia faraja kwa ajili ya mambo tumepitia ili tukawapatie faraja wengine hiyo hiyo tuliyopokea. Kwa hivyo kuna vitu Mungu huruhusu ili nawe ukae baraka kwa mwingine ambaye anapitia hali kama zako. Na ya saba, maana kwa muda sitaelezea, ya mwisho. Ingawaje tunaona uovu na shida, but I have an encouraging word to you now. Nisikize ili neno la mwisho na kumwambia. God uses evil, suffering, pain to accomplish his will and bring glory to his name. Mungu hutumia uovu huo huo, maumivu hayo hayo, ili kutimiza kusudi lake na kujipatia utukufu. So usivunjike moyo. God can still use your pain. Mungu anaweza kutumia mateso yako. Mungu anaweza kutumia changamoto zako. He's an expert. Ndiposa andika hii, Warumi 8:28. Romans 8 verse 28. And we know that in all things God worketh together for good to those who love him and who have been called to according to his purpose. Twajua ya kwamba Mungu kwa mambo yote, sema mambo yote, yani yawe mabaya yawe mazuri, yote anafanya kazi kwa uzuri wa wale wampendao walioitwa kwa kusudi lake. God is working in all things. Hayo mapito mama unapitia, Mungu anaweza kuyafanyia kazi. Yale ambayo adui alifikiria ni ya kukumaliza, Mungu anaweza kutumia. Walimuuza Yusufu akasingiziwa, kumbe ni part ya transportation. Maana Mungu alitaka Yusufu afike Misri, ikabidi awapatie chuki, wamchukie, wamuuze. Akaenda kwa Potifa, na kwa sababu Mungu alikuwa anataka njia ya kuingia ikulu, akaona basi ili amconnect na wale wafungwa. You know God is a master planner. Ai, Mungu anajua kupanga. Ati nyinyi mnaona mnajua kupanga, lakini utalalamika, oh, ni mbaya, it's not fair. Kwa nini umama ana tabia mbaya, akamwonea akamsingizia. Na eti mtu hata hakufanya kitu, ameambiwa amefanya. Unajua unaweza kusingiziwa ukweli mpaka ukawa uongo ukawa kweli. Tulikuona, usituambie. Unatuambia nini? Yule mama akatokezea, asiwadanganye, koti lake ndio hili niko nalo. Anaonyesha evidence ya koti. Utasemaje? Hilo koti alitoa wapi? Yaani mambo yamepangwa mpaka yamepangika mpaka hauna jinsi ya kujitetea, lakini Mungu alikuwa anabadilisha hayo. Ndiposa ukisoma mlango wa Genesis chapter 50 verse 20, mstari wa mwisho, Mwanzo mlango wa 50 mstari wa 20. Hata hiyo naomba tusomewe jamani, tumalizie na hiyo mstari wa nguvu. Nisomee Genesis chapter 50 verse 20.
Amen. Tasoma. Inasema, nanyi kweli mlinikusudia mabaya.
Sasa Yusufu anaongelesha ndugu zake. Sasa hiyo ni end of movie, yani movie inamalizi. Si unajua kuna movie inaishaga kule mwisho mwisho. Sasa hiyo anasema nyinyi
Nanyi kweli mlinikusudia mabaya,
nanyi kweli mlinikusudia mabaya. Mazee, kama ni mabaya mazee mlinipangia.
bali Mungu aliyakusudia kuwa mema,
Bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee ya kuokoa taifa.
ili itokee kuokoa taifa kubwa.
Sikiza, wakati adui anaokuwazia mabaya mama yangu, kumbuka Mungu pia anakuwazia mema. Sikiza, akiwaza anawaza. Si ulisikia wakati ule wa lecture anasema wakichoma tunachoma, wakipinga tunapinga. Hasa Mungu naye, shetani akikuwazia mabaya Mwikali, naye Mungu pia anakuwazia. Usione Mungu, sikiza, Mungu hajaacha kufikiria. Ngeukie mwenzako mwambie sasa, Mungu hajaacha kufikiria. Na unajua hata sasa anakuwaza. Unajua Mungu anakuwaza. Hello? Do you know God loves you so much that he keeps thinking on you? Yaani Mungu anakupenda, we ni mpenzi wake. By the way, do you know sisi ni wapenzi wa Mungu? Anatuwazia mema, anatufikiria. Ndio maana kuna mahali katika Zaburi Daudi anauliza, anasoma hivi, who is man that you are mindful of him? Mwanadamu ni nani mpaka umind? Yaani hiyo scripture inanibamba. Yaani Mungu ananimind. Sema Mungu ananimind. Eh? Mungu ananimind. Vijana wanasema Mungu ananimind. Yaani ananijali, ananifikirianga. Hata mchungaji asipokufikiria ama hata nisipokuombea, know this, God minds you. Mungu anakukumbuka. Ndio maana tumemaliza. Akasema hivi, mlinipangia maovu, lakini Mungu aliniwazia mema. Amen. There's no evil that God cannot use. Nisikize very well and very well. Hakuna maovu yawe maovu kiasi gani ambayo Mungu hawezi kuyatumia. Hakuna shida ulio nayo mama, ingawaje ni sugu na ni mbaya, ambayo Mungu hawezi kuitumia. Ninakuomba leo uruhusu Mungu akatumie hicho ambacho kinaonekana ni kibovu, ukamruhusu Mungu kutumia hicho ambacho kimekaa kama kimeoza. God can use everything because he works everything for good. Kinachonitia moyo ile andiko 8 verse 28 inasema anafanya mambo yote kwa uzuri. Kumaanisha si mambo yote yanayofanyika kwako mama ni mazuri. Sabato Ufunuo Mwikali, si kila kitu hati ni kizuri, lakini the end product anasema anafanya kazi kwa mambo yote kwa uzuri. So God will convert that evil to become good. Mungu atabatilisha mama Mtinda kile kilikuwa ni kibaya kikufanye ulie, atafanya kikufanye ucheke. Hujaona kitu kilikuwa kikufanye ulie, baadaye unaanza kucheka because God is working. Msisahau, God is working. Mungu anafanya kazi. Tumalizie hapo. Naomba na yule ambaye ananitazama kwa Facebook right now, God ana kusudi lizuri na wewe. Mungu ni jibu ya kila kitu. Haijalishi ni kitu gani unapitia, weka tumaini lako kwake. Usivunjike moyo kwa sababu uovu umekaa kama unashinda. God is victorious. God is greater than your problem. Mungu ni mkuu sana ukimlinganisha na tatizo na changamoto unayopitia. Baba, naomba na yule anayenitazama, neema yako ikamfikie, baraka zako zikamfikie. Asante Bwana kwa sababu unampenda. Asante Bwana kwa sababu utamsaidia katikati ya uovu, katikati ya maswali mengi na kuona kwa nini anapitia kile anachopitia. Atakuwa na tumaini la kukupenda na kukuishia wewe Mungu. Asante Bwana Yesu, kwa Kristo Yesu nimeomba, amen. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Hutamalizikia kwa shida yako. Kuna majira yanakuja. Endelea kumtumainia Bwana. Endelea kumtegemea Mungu. Jina langu ni Samora, Mchungaji Samora Kitengi. Ubarikiwe Mungu mpaka tutakapoonana tena. Amen. Amen.